Mwangalifu na wale waliokuwa na beza maono yako. Unakuwa mwangalifu na wale wote ambao walikuwa wanayawinda maono yako. Sasa tunachozungumza, tunazungumza kwamba tayari huduma imeanza kuonekana. Na kama huduma imeanza kuonekana, huduma sasa ndo imeanza kutambulisha kitu kingine kinachoitwa mwili wa Kristo, yaani kanisa la Kristo. Na kanisa kwa mujibu wa maandiko linaanza na watu wawili, watatu na kuendelea. Yesu alisema walipo watu wawili au watatu wakiwa wamekusanyika mahali fulani kwa jina langu, nitakuwa katikati yao. Na ndio maana tunaita kanisa la Kristo. Ni kanisa la Kristo kwa sababu Kristo Yesu ndiye mmiliki mkuu wa hilo kanisa. Bwana sifiwe. Mahali fulani na wakati fulani Yesu Kristo aliwahi kutoa msamiati mgumu sana. Aliwahi kutoa msamiati mgumu sana. Anasema mbweha wana mapango, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka ubavu wake. Bwana sifiwe sana. Sasa watu huwa wanatafsiri hilo neno kwamba Yesu Kristo alikuwa ni maskini sana, hakuwa na mahali pa kukaa. Niangalizie kitambulisho changu hapo. Lakini muda tu hautoshi, tungeangalia maandiko mengi yanadhihirisha kwamba Yesu Kristo alikuwa na nyumba, alikuwa na nyumba yake. Tena ilikuwa ni nzuri na ilikuwa ni bora na kubwa, ilikuwa inaweza kubeba watu wengi ambao alikuwa anaendelea kuwafundisha. Bwana asifiwe sana. Okay. Kipengele ambacho nataka tukifuate leo, tunataka tuangalie kuhusu huduma tano katika kanisa la Kristo. Huduma tano katika kanisa la Kristo. Huduma tano katika kanisa la Kristo. Kama viongozi ni muhimu sana kufahamu mambo haya, maana yana changamoto. Yana changamoto nyingi. Kuna madhehebu leo yanachukua tu huduma kama mbili hivi au tatu yanazitambua, huduma mbili yanazikataa. Na kuna madhehebu yanatambua huduma zote. Sasa unakuta kumekuwepo upinzani mkubwa ambao saa nyingine watu wanashindwa kutambua, kama vile jana tulikuwa tunazungumza kuhusu uongozi. Kuna madhehebu yamekataa kwamba wanawake hawastahili kuwa na nafasi za uongozi kanisani, lakini kuna madhehebu yanatambua wito wa Mungu kwa watu wote waliompokea Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Bwana asifiwe. Sasa nataka tupitie kuhusu zile huduma tano ambazo Kristo Yesu anazitoa kama muhimili mkuu ambao unashikilia na kuongoza kanisa lake hapa duniani. Sasa nataka uandike hivi, nilikuwa najaribu kuona kama tunaweza kupata hii notes, lakini nimekuta stationery pale kuna nini, lakini tutafanya baadaye. Andika tu hivi: kanisa la Kristo limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa herufi kubwa unaandika, kanisa la Kristo limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kitabu cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 20. Kitabu cha Waefeso Sura ya 20, sura ya pili mstari wa 20. Karibu msomaji, kama unaweza kufika mahali pale, tuweke msingi katika mstari huo na maandiko mengine tutayapata kwenye notes.
Mstari wa 20 Biblia inasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni.
Ni mstari tu mmoja. Haya, inasema mmejengwa. Haya, simu za wazungu hizi zimekataa. Haya, ndio maana mwinjilisti waga napiga vita sana hii. Sasa Biblia yangu hujaniletea.
Lazima baba au ya sauti nyingine.
Anipe Biblia yangu. Siko hapo kwenye mkoba. Ananiletea nusu nusu. Bwana sifiwe.
Amen.
Hebu soma sasa ya kwako. Nataka urudie huu mstari uelewe vizuri. Efeso 2:20.
Waefeso 2:20. Waefeso 2:20 Biblia inasema mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye
Twende pole pole sasa. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Kristo Yesu mwenyewe ambaye sasa ndiye mwenye kanisa, yeye ni jiwe kuu la pembeni, jiwe la kwenye kona, kwenye msingi. Maana yake kwamba mawe mengine yote sasa yanachukua kipimo kutoka kwake. Mafundi huwa wanasema niletee jiwe lenye sura la kuweka kwenye kona ambalo linaweza kubalansi huku na huku. Kwa hiyo akifunga kamba au akiweka kabiro au timanzi au pima maji, inakuwa imenyoosha. Wakenya wanasema imenyorosha, na huku inakuwa imenyorosha. Kwa hiyo mawe haya mengine yote yatafuata kipimo kile cha jiwe kuu la wapi? La pembeni. Kwa hiyo kitu gani kinazungumzwa? Kwamba kanisa ni kwa mfano wa jengo. Kanisa ni mfano wa jengo ambalo limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Alafu inasema naye Kristo mwenyewe mwenye kanisa ni jiwe kuu la pembeni. Nimalize tafsiri hapo. Kanisa sio mali ya mitume na manabii, ila wao ni sehemu ya mawe yanayokamilisha ule msingi wa kanisa. Kanisa sio mali ya mitume na manabii, ila mitume na manabii ni mawe yanayokamilisha ule msingi wa kanisa. Kristo ndiye kipimo. Naposema jiwe kuu la pembeni, unaandika Kristo ndiye kipimo kikuu cha kanisa. Kama kuna mambo kanisa linataka lipimwe, ubora, hali ya uadilifu, unyoofu, inachukuliwa kutoka kwa Yesu Kristo. Watu wanapima kanisa kwamba ili kanisa ni la Mungu kutoka kwa Yesu Kristo, sio kutoka kwa mitume na manabii. Mitume na manabii hawa wanakamilisha ule msingi wa jengo lenyewe husika, alafu ndio jengo linajengwa. Sasa tutaenda mbele kidogo. Umemaliza?
Endelea pale.
Mstari wa 21. Katika yeye jengo lote liliungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Twende sasa polepole. Katika Kristo Yesu jengo lote limefanya nini? Msomaji, limeungamanishwa katika Kristo Yesu. Jengo limeungamanishwa. Tunaomba utulivu. Tunaomba utulivu tunapoendelea na mafundisho. Kila mmoja akae kwenye ratiba yake. Jengo lote limeungamanishwa, linakamilishwa kutoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Ili
Ili kukua hata liwe hekalu takatifu.
polepole sasa, ili likue kanisa, ili likue, ukuaji wa kanisa unatokea kwenye mzizi mkuu ambaye ni nani? Yesu Kristo. Linakuwa kanisa mpaka liwe jengo au liwe takatifu. Utakatifu hautoki kwa mitume wala manabii, unatoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yesu ndio anatoa utakatifu kwa kanisa. Kanisa linapokea utakatifu kutoka kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Tunaelewana eh? Umefika mwisho 21. Kama umefika mwisho nasema ndio.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Katika Bwana na mengine na mengine. Sasa mambo mawili tunayotaka kuzungumza. La kwanza, Yesu Kristo ndiye kipimo cha kanisa lake hapa duniani. Jambo la pili ni kwamba hawa mitume na manabii na huduma zile zingine sasa zenyewe zinakamilisha kuwepo kwa kanisa hapa wapi? Duniani. Kwa hiyo unaweza kuona kwa lugha nyingine tunasema Yesu Kristo anapofanya kazi ya kuliasisi kanisa lake hapa, analiasisi kutokea katika hizi huduma ngapi? Tano. Linaasisiwa na Kristo, ndio muasisi, lakini ile bodi yake ambayo inakamilisha uasisi wake ni zile huduma ngapi? Tano. Tulikuwa tunajifunza mambo ya uongozi hapa. Kwa hiyo Kristo Yesu haji kulikagua kanisa kwa kutumia watu wengine. Bodi yake ni hawa. Akija hapa kuliona kanisa lake, anakaa na hizi huduma ngapi? Tano. Anataka kujua ripoti ya kanisa linaendeleaje katika utakatifu. Lazima swali hilo liulizwe kutoka katika hizi huduma tano. Anataka kujua kanisa lake linakuwa linaendeleaje. Lazima apate taarifa za kanisa za ukuaji kutoka katika hizi huduma tano, na kadhalika na kadhalika. Sasa ukiangalia vizuri maneno hayo utayaona tena katika kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12. Sura ya 4 mstari wa 11 hadi wa 12.
Biblia inasema yeye ndiye aliyeweka wengine kuwa mitume,
Twende taratibu. Yeye si mwingine, ni Yesu mwenyewe ndiye aliyeweka watu wengine kuwa mitume,
wengine kuwa manabii,
akaweka watu wengine kuwa manabii, akaweka watu wengine kuwa wainjilisti,
wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji,
akaweka watu wengine kuwa wachungaji, na wengine akawaweka kuwa walimu.
wengine kuwa walimu.
Makundi mangapi jamani? Matano. Haya ndiyo yanaitwa, yanasimamia huduma kuu tano za Yesu Kristo hapa duniani au katika mwili wa Kristo. Sasa leo tuna changamoto sana katika baadhi ya madhehebu yanakataa kwamba hakuna utume, hakuna unabii, yanakataa, yanachukua tu huduma ya uchungaji, uinjilisti, labda na ualimu. Mengi yanatembea tu katika hizi. Lakini zaidi sana Anayeinuliwa zaidi ni nani sasa? Mchungaji. Mchungaji. Ule mfumo wa Yesu aliyouacha, Biblia inasema alipopaa juu aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Sasa ule mfumo wa Yesu aliyouacha ili usimamie kanisa na huduma yote inayoendelea katika kanisa umeharibiwa. Ndio maana leo hii mfumo mzima wa kuitwa kanisa la Kristo umeharibika, umekuja mfumo unaitwa kanisa langu au kanisa la fulani. Mpaka waumini wanakaa pale hawajui jina la dhehebu lao. Kimuuliza anasema mimi nasali kwenye kanisa la mchungaji Mafuru. Sasa mimi naambia hapa mimi sina kanisa, mimi ni mchungaji. Kesho naweza kuwa sipo. Sasa kama unatambulisha tu mchungaji Mafuru, kanisa la mchungaji Mafuru, kesho nitakuwa sipo, atakuwepo mwingine atajisikia vibaya. Alafu akija mwingine tena ukasema anasali kwenye kanisa la mchungaji Johni, Kristo Yesu tunamnyang'anya nini? Kanisa lake. Pia shida nyingine inatokea, watu wataanza kulipima hilo kanisa kutokana na maisha ya nani? Ya mchungaji Mafuru. Sijui kama tunaelewana. Sasa kama mwanadamu ana mapungufu yake, na kama mwanadamu hakubariki kwa wanadamu wenzake wote 100%, kwa nini kinatokea? Mnalifanya kanisa kudhoofika, watu wengi hawata join. Wale wanaojilinganisha na sifa na mchungaji Mafuru wakaona mimi siwezi kwenda kusali chini ya mchungaji Mafuru. Mtawapata. Liiteni kama Kristo Yesu alivyoacha. Katika Injili ya Mathayo anasema kanisa langu, anasema nitalijenga kanisa juu ya mwamba huu. Sawa eh? Alikuwa anajisonta mwenyewe, alikuwa haonyeshi mwingine. Unajua alikuwa na watu wenye upako kama vile akina Petro, wametembea naye miaka mitatu na kadhalika. Hakusema nitalijenga juu ya Petro, juu ya Yohana, juu ya nani, alisema juu ya mwamba huu. Na watu wengi sasa wakasikia tafsiri ya neno Petro, inaleta kwamba ni kipande cha jiwe, na wengi wakaanza kusema Yesu alijenga kanisa juu ya Petro. Na kule Vatikani wakaanzisha wakasema, sasa walipotaka kujenga lile kanisa wakaenda pale Petro alipofariki, wakaenda kuweka msingi juu ya kaburi la Petro ili kuonyesha kwamba Kristo alitabiri kwamba kanisa lijengwe juu ya Petro ambaye ni kipande cha jiwe au mwamba. Sasa sikiliza, na kuanzia hapo historia wakaanza kuibadilisha, wakaanza kuambia watu kwamba Petro ndo alikuwa papa wa kwanza. Na ukifuatilia historia inakataa Petro huyu mtume, yeye alikuwa ameshakufa wakati upapa unaanzishwa Vatican. Yeye alikuwa ameshakufa zamani kabisa, alikuwa ameshakufa. Kwa hiyo ni historia tu iliyogeuzwa ili yale mafunzo yao yapate mashiko. Anaitwa Papa Gregori wa kwanza, ndiye alianzisha upapa, sio Petro. Anaitwa Gregori. Leo sijui amefika wangapi, sijui wa 20, sijui wa 10 na ngapi huko, wanajua wenyewe. Lakini tunazungumza nini? Msingi wa kanisa lazima tuujue vizuri. Ukisoma maandiko mengi sana, hata Paulo ameeleza kwenye Wakorinto, anasema hapana msingi mwingine atakayeweka isipokuwa huo msingi ambao tayari umekwisha kuwekwa, nao si mwingine ni Kristo. Alafu kwenye Biblia nasema tena hakuna mwamba, hakuna aliye mwamba imara isipokuwa Mungu au Bwana Mungu pekee. Lakini ukisoma katika Wakorinto pia Paulo anasema waliunywea ule mwamba wa Roho ambao ni nani? Kristo Yesu.
Kwa hiyo Yesu alipokuwa anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, alikuwa maanishi mwingine, alikuwa anajitambulisha mwenyewe, na anasema hata malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Na nielewe vizuri eh? Ukweli kama kanisa Yesu angelilijenga juu ya Petro, malango ya kuzimu yangelishinda, kwa sababu Petro alifariki na alikufa kifo cha kusulubiwa, kichwa chini, miguu wapi? Juu. Maana yeye mwenyewe alisema msinisulubishe kama Bwana wangu, mtakaponisulubisha mimi kichwa chini alafu miguu juu, ili kuonekana mimi nakufa kifo cha utumwa, ni mtumwa, siwezi kujilinganisha na Bwana wangu. Okay, kwa hiyo unaweza ukaona msingi mimi nazungumzia, lakini sasa B inayochanganya pia watu hawa mitume hawa na manabii, shida yao iko hapa kwenye huu mstari wa Efeso sura ya 2 mstari wa ngapi? Wa 20. Inaposema ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Sasa wanakuja na huu mstari wanasema sisi ndiyo msingi wa nini? Wa kanisa. Hii shida ndio inatokea sasa kwenye mfahamu. Na hii ndiyo iliwaondoa na ikawanyima utii wa kukubali kukaa na kulelewa chini ya hekima za kichungaji. Wakasema angalia, angalia, kwa sababu alianza kutajwa hapa ni mchungaji au ni mtume na nabii. Na kweli ukianza kusoma Waefeso imeanza kutaja mtume na nabii, alafu mwinjilisti, unaona mchungaji anakwenda wanne, alafu anamalizia mwalimu. Naelewa eh? Sasa kuna kitu tunaita ufahamu, kwamba kila mtu atafanya kitu kulingana na ufahamu alionao. Kwa Wayahudi walikuwa wakiandika ni kama vile Waarabu wanavyoandika, wanatoka mkono wa kulia wanaenda wapi? Kushoto. Na nielewa vizuri eh? Sasa hebu tuchukue mfumo huo wa Kiyahudi kuanzia kulia kwenda kushoto. Wa kwanza anakuwa ni nani?
Mwalimu,
Wa kwanza anakuwa ni nani?
mwalimu,
Mwalimu. Wa pili anakuwa ni nani? Mchungaji. Wa tatu anakuwa ni nani? Mwinjilisti. Wa nne anakuwa ni nani?
nabii.
Nabii. Wa tano anakuwa ni nani? Mtume. Na si ndio tunahesabu hivi vidole? Si ndio tunaangalia kwa hivi vidole?
Ndiyo,
Kwani vidole tunaanza kuhesabu huku tunaenda hivi?
pana tunaandika
Tunaanza hivi. Hivi. Haya. Huyu mwalimu, huyu, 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 huyu mtume.
mwalimu, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume.
Yeye mtume anakamilisha hizi huduma. Ndio maana unaona ukifanya hivi, huwezi kuliweka huku. Ufanye hivi. Kwa ni watano anakuja kukazia hapa. Yeye anakuja kwenye namba 5 ili kukazia ile neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo aliyoiacha hapa duniani. Tunaelewana eh? Sasa kwa ajili ya kujiondoa, inafika mahali sasa wanaliita kanisa kwa majina yao. Sasa linakuwa kanisa la mtu fulani. Na kwa sababu hiyo tafsiri inashuka ya kile kinachofanyika ndani ya lile kanisa kinaonekana ni cha mtu binafsi. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na mvuto wa kuweza kuwavuta watu wengi kuja. Bwana sifiwe. Kuna mtu alikupigia simu umeongea naye? Nishafanyia kazi.
Nimeambia kazi ipo tayari.
Sifatu anataka kuondoka. Bwana sifiwe sana. Haya, sasa twende. Kwa hiyo wapendwa, nataka twende hapo. Hatukatai katika muundo wa huduma tano. Sisi tunazipokea huduma zote ngapi? Tano. Na kila huduma ina maana yake. Naomba sasa usome mstari wa 12.
Waefeso tusoma 11, tusoma 12 sasa.
Efeso 2
4:12. Kila huduma ina maana yake na ina thamani yake.
nasoma 12 nasema, kwa kusudi hili, nitarudia, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Huduma hizi tano Yesu amezianzisha zifanye kazi baada ya yeye kuondoka. Ndio maana anasema alipopaa juu, baada ya kuondoka akazitengeneza hizo huduma, akaziacha ndani ya wanadamu, au akatengeneza vipawa hivyo vitano akaviacha ndani ya wanadamu ili vifanye kazi. Na kazi mojawapo ni hiyo. Sasa ya kwanza nifanyaje?
kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Ili ya kwanza ni kukamilisha watakatifu. Hizi huduma tano zimeachwa kwa kusudi la kukamilisha watakatifu. Jambo la pili,
na hata kazi ya huduma itendeke,
na ili kazi ya huduma iendelee kufanyika ndani ya kanisa katika dunia hii, lengo la kuwepo hizi huduma tano. Jambo la tatu,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
ili kuujenga mwili wa Kristo. Kuujenga sio kuubomoa. Kujenga ni kuleta pamoja, kujenga ni kutengeneza pamoja. Tunakamilisha nyumba moja. Huduma hizi tano zinajenga nyumba moja. Nyumba moja tena ambayo haina chumba na sebule. Nyumba moja kama hii ndio unaitwa mwili wa Kristo, kuleta ushirika wa pamoja.
hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana Mwana wa Mungu.
Lengo la hizi huduma ni kutufikisha au kuwafikisha Wakristo kwenye umoja wa imani. Lengo la huduma hizi tano ni kufikisha Wakristo kwenye umoja wa nini? Wa imani. Sasa wewe utakuwa unanifuatilia. Hizi huduma zinajenga mwili wa Kristo au zinabomoa? Zinapojitenga tenga zinabomoa. Hizi huduma zinachochea huduma ya Kristo kufanyika au aidha zinaweka maswali? Hizi huduma zinakamilisha watakatifu au zinawafanya watu wengine kabisa hata wasifikie kiwango cha utimilifu wa imani? Zinawamega katika imani. Mwingine anaamini katika mafuta, mwingine anaamini katika mchanga, mwingine anaamini katika neno tu, mwingine anaamini katika jina la Yesu, mwingine hivyo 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 hivyo. Sasa hapo hakuna kitu kinachoitwa umoja wa nini? Wa imani. Hata kwenye kanisa moja kama hili, kama hawa wahudumu hawa walioachwa na Kristo hawatengenezi imani moja, hawana fundisho moja, huyu anafundisha hiki, kesho akisimama huyu anaharibu hiki, anafanya hivi, hawawezi kuwafikisha Wakristo wa kanisa hili moja kwenye umoja wa nini? Wa imani. Wanatengeneza imani zaidi ya hii moja. Hiyo ni kuugawa mwili wa Kristo, na ndicho kitu leo kinaendelea hapa duniani. Ndio maana kuna madhehebu ya watu sasa, tafsiri inapokuwepo hiyo inawazuia watu kuja kwa Kristo, kwa sababu kuna madhehebu yanainua watu wao kuliko watu wengi. Mtume au nabii au mwinjilisti aidha muasisi wa hilo dhehebu anainuliwa juu kuliko Yesu Kristo mwenye nini? Mwenye kanisa, kwa sababu ni kanisa linaitwa kwa jina lake. Wengine mpaka anaenda kulambwa miguu au anapigiwa magoti kwenye miguu kwenda tu kumsalimia mkuu wa dini. Sasa kufanya hivyo, tulijifunza kwenye somo la wanafunzi kwamba ni dalili mojawapo ya kanisa lililoharibika. Kanisa la Kristo lililoko duniani lililoharibika, linapoacha kumuinua boss wa kanisa ambaye ni Yesu Kristo, akainuliwa mtu, ni dalili mojawapo ya kanisa lililoharibika. Kanisa ambalo halijaharibika, heshima ya kwanza na ya mwisho na ya juu Anapewa nani? Yesu Kristo. Alafu huyu anatambuliwa, ana